Zuchu ameamua kumjibu Diamond Platnumz sasa kwa kumthibitishia kwamba hata yeye mwenyewe pia ni mrembo kuliko hao wengine ambao anatamani pia kuwaoa huko South Africa. Yaani kwamba anajaribu kumwambia kwamba bwana we, hata mimi pia nina urembo. Ni kama tu labda sijaamua kujiweka vizuri, ila nikiamua kweli kujiweka vizuri basi hata mimi pia nitawafikia hao na kuwazidi. Kumekuwa na sintofahamu kubwa sana mara baada ya ndoa ya Jux kufanyika kule nchini Nigeria, na tumepata tetesi kwamba ndoa bana bado. Harusi sherehe bado zinaendelea na kuna nyingine ambayo ataifanya kwenye tarehe 28 hivi mwezi huu wa 4 hapa jijini Dar es Salaam pasi na shaka. Kwa hiyo ile harusi ama shamra shamra zote za ile sherehe ama ndoa ya Jux kule Nigeria ni kama imempa wivu bwana Diamond Platnumz na kutamani na yeye kumtafuta mwanamke wa kule nchini Nigeria, pengine kawaelewa, lakini pia kuna namna vile ambavyo zile mila na desturi zao na kadhalika na kadhalika ndio vitu ambavyo vimemvutia Diamond Platnumz. Lakini nakumbuka kuna kipindi kwenye kukomentiana tu Diamond Platnumz na Zuchu kwenye posti zao za Instagram, kuna namna Diamond Platnumz alimsifiaga Zuchu akamwambia wewe siwezi nikakutafutia mjengezi. Ndio hivyo, yani alimwambia kitu kama hiko, yani kwamba wewe ni wewe tu, yani sitokutafutia hata mke mwenzako. Lakini sasa hivi imefikia stage sasa Diamond Platnumz anataka kuoa, na si mara ya kwanza wala si mara ya pili kuzungumza hiki kitu. Kule nchini Nigeria alivyotua tu kwenye interview akasema kwamba kwa kuwa Waislamu wanaruhusiwa kuoa hata wake wanne, basi anaweza akaongeza hata mke mwingine. Lakini alimpa respect Zuchu, hakumkana tena kama that time kwenye reality show. Alisema kabisa kwamba nina mke kule TZ, lakini kwa kuwa tunaruhusiwa kuoa wake wanne, basi nitaweza kuoa mwingine. Ehe, na juzi pia kwenye habari ambayo nimekutumia hapa nikakwambia namna ambavyo Diamond Platnumz kwenye ile party sasa ya Zuchu pamoja na mpenzi wake ama mke wake Priscilla aliweza kuzungumza pale, akasema naye pia ni lazima aweze kuoa Nigeria, ni maisha yake, bosi muingilie. Sasa Zuchu akaona isiwe tabu, akaenda location bana kupiga mapicha ya kufa mtu, akayatupia kupitia kwenye Instagram page yake, na ndipo watu walipoanza kufunguka na kusema hivi, Diamond Platnumz anatafuta kitu gani kwa hao wanawake wengine? Kwa sababu pia inasemekana kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Diamond Platnumz kuanza urafiki na yule Diana ambaye naye pia alikuwa ni kama maid kwenye ile harusi ya Jux, na alikuwa amekaa kabisa karibu na Diamond Platnumz. Watu akasema kwa jinsi tunavyomjua kaka yetu sijui kama atapati hapa papite salama. Kwa hiyo Zuchu akaamua kuingia studio, akaingia location naye pia kupiga hizi picha ambazo ni moto alo. Picha mpya za Zuchu ni balaa balaa balaa. Watu wanasema mbona huyu Zuchu jamani ni mrembo hivi? Ni kitu gani ambacho bwana kaka anakiangalia kwa watu wengine? Lakini pia Zuchu yuko msoft natural, tajichubui, si mtu wa kubandika makucha, si mtu ambaye ameenda kutengeneza lips, si mtu ambaye ametengeneza pua, si mtu ambaye amejitengeneza boobs, kwa maana Zuchu vititi vyake ni vidogo tu hivi. Ukimwangalia ni mtu ambaye wani wala hana makuu, lakini ndio hivyo watu wengi sana wanasema kwamba huenda Diamond Platnumz ndivyo ambavyo amevipetea kwa Zuchu, lakini pia hao wengine anawaangalia tu kwa tamaa za hapa na pale, kwa sababu ukijaribu kuwaangalia vile vile wanawake wote ambao asilimia kubwa waliopita nao Diamond Platnumz, kuanzia Zari, Hamisa Mobetto pamoja na Tanasha, kuna namna wamejitengeneza, kuna namna wamejisajari kwenye miili yao na vitu vingine kama hivyo, lakini Zuchu amebaki pale pale katika muonekano wake. Sasa hizi picha bana ni za kumtoa nyoka pangoni. Picha zimesifiwa, picha zimewaka, mpaka Khadija Kopa akaja pale akaweka comment akasema, alo, kweli mwanangu wewe ni mzuri, mwanangu wewe ni mrembo, hacha tu wa kuzungumzia vibaya, lakini wewe ni mrembo, akaweka viemoji vya makopa. Ni comment ya Diamond Platnumz tu ndo inayosubiriwa hapa, kwa sababu after all vyote ambavyo vimetokea kule Nigeria, Diamond Platnumz alivyokuwa karibu na yule Diana na mambo yote aliyoyafanya kule, lakini Zuchu ameamua zake kunyamaza. Sasa huyu hapa alicomment akasema kama unamkubali Zuchu gonga like hapa. Lakini huyu akasema hivi, je, mnaomsema Zuhura mbaya mnaangalia kwa macho gani? Nyie ambao mnamsema Zuhura vibaya huwa mnaangalia kwa macho gani? Huyu mwingine ka comment akaandika anti, mwingine akaandika my beautiful Zoo, mwingine akasema dada yangu mzuri mie, mwingine akasema wewe mzuri sana baby, lakini mwingine akasema Zuchu respect button gathering here, lakini mwingine alicomment akasema president ana enjoy sana. Mwingine akacomment akasema kwamba mwingine alicomment hapa akasema kwamba beauty sexy smart simply fantastic. Huyu anasema kwamba Sifa za Zuchu hajichubui licha ya jina kubwa na pesa zake, anajiamini na ngozi yake natural. Zuchu yupo very beautiful kwa sura. Zuchu hana muda wa kuweka makalio bandia. Zuchu anajua kunyumbulika. Zuchu ana kifua kizuri. Zuchu yupo humble kwa kila mtu. Zuchu ukimzingua na kuzingua hapo hapo. We love you tajiri. Kwa hiyo akaamua kumpa respect zake ama kumsifia kwamba yani sifa za Zuchu ndo hivyo, yani hajichubui licha ya pesa alizokuwa nazo, licha ya jina kubwa ambalo analo sasa hivi Zuchu, lakini kuna namna tu amebaki na urembo wake wa asili. Kuna namna amebaki na kasura kake kale kale. Hana muda wa kuongeza vitu vingine vya bandia. Ana uzuri wa asili, yuko humble kwa kila mtu na vitu vingine kama hivyo. Lakini mwingine alicomment akasema, wewe Zuhura, mimi nakupenda sana na haijalishi wanakusema vipi, mimi nakupenda tu Dazu. Yeye anasema Zuchu mzuri sana kuliko Diana. Lakini mwingine amecomment akasema boom. Watu wengi sana wamecomment. Unaona huyu alisema kwamba Zuchu ni mzuri sana kuliko Diana. Ina maana yule Diana ambaye anasemekana kwamba Diamond Platnumz anaweza akafanya jambo, unaelewa. Lakini mwingine hapa alicomment akasema kwamba msanii wangu kipenzi, yani nikisikia umeongelewa vibaya huumia na kupenda sana, Mungu azidi kukusimamia kwenye ndoto zako. Huyu akaandika Zuchu mzuri sana, hapaswi kuwa na Diamond huyu, mtoto anatakiwa kupata mwanaume na heshima zake, siombei ila hata wakioana wataachana. Kwa anamaanisha kwamba Zuchu ni mrembo na kwa tabia za Diamond Platnumz Zuchu hamfai. Yani kwamba Zuchu anastahili kupata yule mwanaume ambaye ana heshima zake, sio kuwa na mtu kama Diamond Platnumz. Unaona. Lakini mwingine hapa ali comment akasema kuna vitu kwenye maisha kinaitwa uvumilivu. Yani kuna kitu kwenye maisha kinaitwa uvumilivu. Watu wenye uvumilivu siku akisema inatosha huwa hawageuki nyuma. Wadada acheni kumsema huyu dada, hamna anayejua yanayotokea ni kweli au ni kiki ya biashara. Kikubwa kama ni ya kweli tunamuombea uvumilivu uishe. Yani kwamba hivyo anavyoyavumilia kwa bwana kaka, basi kama ni uvumilivu basi aseme tu basi, lakini kama ni kiki za biashara kwamba hawako vile kwenye mahusiano kivile, basi iwe hivyo tu, kweli ni kiki. Lakini kama ni kweli wapo kwenye mahusiano basi anamwombea uvumilivu uishe, kwa sababu anaona kama hastahili kuwa hapo kwa matukio ambayo anapigwa na vitu ambavyo vinaendelea kati ya Diamond Platnumz na wanawake wengine ambao wanaendelea kuhusishwa nao ama na tabia zake. Kwa hizi ndo picha ambazo ameweza kuzishare Zuchu kupitia kwenye page yake ya Instagram, lakini pia hata Diamond Platnumz ameweza kushare picha zake mpya. Yes, ameweza kushare, lakini Zuchu hapa ndio kuna namna ni kama ameamua kuwathibitishia watu kwamba jamani, hata mimi pia ni mrembo. Yes, hata mimi pia nina urembo. Kwa hiyo kama ataenda huko sehemu nyingine basi kuna vitu vyake vingine ambavyo anavitafuta, lakini si kwamba mimi simtoshi. Yes, nakumbuka kuna kipindi pia hapa kati hapa Zuchu, I mean Diamond alikuwa anazungumza vitu kadha wa kadha. Yes, kusema kwamba kuna namna tu alikuwa anazungumza kwamba mambo yote ambayo yalikuwa yanaendelea na kadhalika na kadhalika. Kuna namna tu yani ni hatuelewi ni kitu gani ambacho yeye anakipata na ndio maana tuseme amebaki hapo au vitu vingine kama hivyo. Alikuwa anazungumza hivyo vitu na Haji Manara, kitu kama hicho. Watu wakahisi kwamba pengine tu ni kulewa ama pengine tu ni nini, lakini kiuhalisia kuna vitu ambavyo pengine amevimaanisha kuhusiana na ile speech yake. Lakini by the way, hiko ndicho kitu ambacho kinaendelea. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Basi achilia hapa ujumbe wako wa maandishi, lakini kile ambacho namshauri pia Bibi Zuchu, kama vile ambavyo wengine wameweza kutuma hapo ujumbe wao wa maandishi wakimtaka uvumilivu uweze kuisha, lakini kuna wengine wakitamani vile vile kwamba yani the way ulivyo basi haustahili kubaki hapo, you deserve better and better. Kwa hiyo utoke tu hapo na uende sehemu nyingine. Lakini je, kwa jinsi anavyoonekana muonekano wake kweli ni wa bwana kaka kufanya hivyo ambavyo anavifanya kwa watu wengine? Achilia comment, lakini endelea kuwa nasi.